Na mimi nakusalimia katika jina la Kristo Yesu. Ninakusalimia tena katika jina la Kristo Yesu. Salimia jirani yako, mwambie amani ya Kristo iwe ndani yako. Mwambie tu, yamkini hajasikia neno kama hilo, mwambie tu amani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu anayetutunza, Mungu anayetuhifadhi, Mungu anayetulinda sawa sawa na wingi wa rehema zake. Amen. Tunaendelea na somo refu, na somo letu linasema kushughulika na mwenye nguvu na mwenye nguvu, strong man. Bwana Yesu asifiwe. Strong man amekuwa very famous. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ninavyoifundisha Jumapili, Jumatano, unaweza ukaona vinalingana, lakini havilingani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asante. Wape watoto wako kuelewa maandiko. Tupe watoto wako kufahamu maandiko. Na utupe asila yako ya kiibada kuingia ndani yetu. Na Mungu atakapokuwa anafundisha, wape kuandika vitu mbalimbali pembeni ambapo Mungu vimekwama kwenye maisha yao kupitia kipengele hiki. Neema yako na upako wako visitupungukie. Amen. Ulichochukua maiki ulisome. Ninaomba tusome kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Na wiki iliyopita nilisema neno letu kuu linatoka Zaburi 137 kuanzia mstari wa kwanza. Hebu tusome ile Zaburi ambako ndo kuna neno letu lililo kuu. Ile kando kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Msoma hapo mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 137. Kando ya mto ndipo tulipoketi.
Zaburi 137 mstari wa kwanza na wa 3. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Endelea mpaka mstari wa 4, tuimbaje.
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Bwana Yesu asifiwe. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbieje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Sasa hapa ukiangalia unaona kabisa location ya Israel wako Babeli, na wameketi pembeni ya mito. Wakulima watakubaliana mimi 100%. Shamba lenye gharama kwenye kuuziwa ni shamba ambalo pembeni yake kuna mto. Bwana Yesu asifiwe. Hilo shamba linakuwa ni la gharama sana, na hata anayekuuzia anajidai, kwa sababu anajua una uhakika na umwagiliaji. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukaona Israel kwa wao kukaa Babeli na kwa wao kukaa kando ya mto, maana yake walikuwa wako wanafanya kazi za kilimo kwa ajili ya kulisha nchi ya Babeli. Lakini kile ambacho walikuwa wanakifanyia kazi, Wao hawakuwa na furaha nacho, sababu chote kilikuwa kinaingia katika utawala wa Babeli. Kwa hiyo walipokuwa wanakumbuka Sayuni, kwa nini wakumbuke Sayuni? Sayuni ni eneo ambalo Mungu alikuwa ameliweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni eneo ambalo lilikuwa special kwa ajili ya wana wa Israel, kwa hiyo walikuwa kila wakikumbuka eneo lao, na hii Sayuni ni eneo ambalo Mungu alikuwa ameweka makao yake. Sasa sio kwamba Mungu hayupo kila mahali, Mungu yuko kila mahali, lakini makao yake alikuwa ameyaweka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata watunzi wa nyimbo waliimba kutoka kwenye Zaburi, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa hiyo katika milima ya Sayuni palikuwa pana kituo cha Mungu, ni maeneo ambayo Mungu alikuwa ameyaweka wakfu. Kwa hiyo kwa wao kwenda kukaa Babeli, walikuwa wako nje ya kituo kikuu cha Mungu. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Kwa hiyo katikati ya miti kulikuwa kuna sauti. Vinubi hutoa sauti. Kwa hiyo walikuwa wanatoa sauti katikati ya miti, na wao walikuwa na ujuzi wa kuvichezea vyombo vya vinubi. Maana huko tulichukuliwa mateka. Kwa hiyo kwa neno la Israel kuchukuliwa mateka, maana yake walikuwa wako utumwani. Lakini mateka waliochukulia, wanasema walitaka wawaimbie. Maana yake Babeli na mfalme wao walitaka Israel ndio wabebe nyimbo za sifa, watumike kuwa waburudishaji wao wa kuwafurahisha, na waliotonea walitaka furaha. Kwa hiyo walichukuliwa mateka, walikuwa utumwani, lakini cha pili walionewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tuimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Hili ni swali ambalo limetesa sana nafsi yangu, kwamba kwa nini Israel waseme tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Unajua ni ngumu kuimba mahali nilipofika nimeuona mkono wako e Bwana, na sasa nasema Ebeneza, wakati unaonewa hauna rent, hauna kodi, alafu praise wanakuambia haya tupige makofi. Mahali nimefika nimeuona mkono wa Bwana. Maana yake wanasema tutaimbaje tukiwa ugenini? Maana yake tutawezaje kutoa shuhuda? Tutawezaje kuelezea matendo ya Mungu tukiwa tuko ugenini? Sasa ile lugha ya picha iliyotumika kwa mwimbaji wa Zaburi, kwa sababu kilichoenda Babeli ni nafsi. Kilichoenda Babeli ni nafsi za wana wa Israeli. Hiyo ndo ilikuwa sababu, yani kilichoenda ilikuwa ni nafsi. Kwa hiyo nafsi zilipoenda Babeli ndizo zikazaliana, ndizo zikaachilia ongezeko Babeli. Sasa hao wanakuja kuinuka, wanasema kando kando ya mto Babeli. Maana yake hawaelewi kulikuwa kuna makubaliano gani ya wao waketi Babeli, kwa sababu wamezaliwa wanajikuta wako Babeli. And it is very possible and possible. Generation ya kwanza ilivyoenda Babeli ilikufa, nyingine ikaja ikafa, nyingine ikaja. I will show you in the scripture. Nyingine ilikuja ikafa. Hao wanajikuta wako Babeli. Yaani fikiria Wewe umeajiliwa, alafu katika ajira ulionayo au biashara yako, kila siku unaimba nyimbo za sifa tu, kwa sababu kile ambacho unakifanya hakileti matokeo. Siku zote utumwa wa nafsi hauachilii furaha kwa muhusika. Utumwa wa nafsi unafunga mawazo ya muhusika, na anaweza mawazo yake yakawa yako sahihi, lakini akazuiliwa katika hatua. Anaweza akawa ana hatua, lakini akafungwa katika dhamira, nia, kwa sababu nia ndiyo ambayo inaongoza vipengele vyote katika nafsi. Kwa sababu katika nia kuna akili. Katika nia kuna akili. Katika nia kuna mkusanyiko wa mawazo unaotengeneza pressure, msukumo. Katika nia kuna akili, lakini katika nia kuna maarifa yanayohifadhiwa. Ndio maana shuleni tunaenda kupata maarifa. Ndio maana unaambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani maarifa unayopata changanya na akili iliyoko ndani yako. Sasa hizi nia za Israel kilisababisha waende Babeli ilikuwa ni nini? Nafsi. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anasema tusiabudu miungu mingine. Maana yake nafsi ya mwanadamu inazuiliwa isifungamane na chochote kile cha kiibada ambacho akimwazimishi, akimtukuzi Mungu aliye hai. Unaweza ukawa umeokoka, umemkiri Yesu, lakini wewe unafanya ibada ukiwa Babeli. Natoaga mfano huu mara nyingi kwa sababu ulinipa funzo kubwa sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa niko mkoa mmoja na yule mama anajitoa sana na kazi ya Mungu. Kwa ni mama ambaye alikuwa amegusa sana moyo wa mchungaji. Kwa wakati namaliza semina siku ya kwanza tu kwa ajili ya kesho, mchungaji akaniambia, aliyeleta jina lako tukualike hapa ni huyu mama. Kwa hiyo na kipindi hiko tuna mahubiri ya kwenye CD. Kwa hiyo unafanya semina mahali, una CD unamaliza zinauzwa hapo. Kwa hiyo alituletea cover ya CD, mchungaji akachukua akanipa akasema nikasikiliza na kusikiliza. Sasa injili yako kidogo inahitaji mtu atumie roho na akili pia kuelewa. Ni kweli? Eh?
Kweli.
Kweli kumbe? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sote tukawa tunafundisha light food. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akasema mwanzoni nilipata shida sana, akaletea CD nyingine. Lakini wakati nasikiza nyumbani, watoto wangu wawili wakapiga mieleka. Kuna mimi nikasema na haja ya kumwalika huyu mtumishi. Ana haja ya kukuona sana huyu mama. Naomba kesho tutakuja kukuchukua hotelini uje hapa kanisani umsikilize. Nikaenda kumsikiliza yule mama. Si mchungaji kaniambia. Na ndio bosi wangu, ninafanyaje sasa? Amenialika. Hekima pia ni pamoja na kupima jambo. Sasa ulokole pia wakati mwingine waga mnapitiliza, mnashindwa kupima jambo. Sema sijamsikia roho akinisemesha. Yule mama akaja, nikamsikiliza, tukazungumza. Kilichokuwa kinanitesa moyo wangu ni jinsi anavyompenda Mungu, alafu yuko kwenye vifungo. Na akaniambia, mchungaji, hii ni sadaka ambayo niliandaa muda mrefu kwa ajili yako. Kweli bahasha imetuna kwa ajili ya mtumishi hapa.
Basi ametuna kabisa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia iweke sadaka kwenye kifua chako. Akaishika na mkono wa kulia. Nikamwambia usishike wa kushoto, ushike wa kulia. Wakati naomba niliona kichuguu. Alafu niliona watu wamevaa nguo za mila na desturi wanacheza kwenye kile kichuguu. Alafu wengine wanamzomea. Na kichuguu kinatoa funza. Wakati naomba wakarusha ile sadaka. Wakasema huyu ni mtoaji sana, lakini siku zote waga tuna divert sadaka zake. Naposema diversion mnaelewa? Pita kwenye barabara ambayo iko kwenye matengenezo, mnapewaga diversion hivi, mnaenda kwenye makorongo kama hakuna barabara ya rami. Kwa hiyo siku zote tunamtoa, tunampeleka pasipo. Ili kitu ilinitesa kwa sababu huyu mama ni mcha Mungu. Kumbuka ndio sababu hata ya mimi kualikwa pale kwa ushuhuda alionipa mchungaji wake. Kwa hiyo siku zote pamoja anatoa sadaka, na yeye anajiona anatoa sadaka, kumbe yuko Babeli. Kumbe yuko Babeli. Kwa hiyo huyu hata akisema atatoa milioni 10, anakuambia mtumishi, litatokea jambo exactly la milioni 10. Kwa hiyo wanachokifanya ni wanahamisha. Kitu gani ambacho anashughulika nacho kwake? Ni nia yake ya kumwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu kwa nia, kwa kusudi. Hatumwabudu Mungu kwa mdomo. Nimesemaje? The entire purpose, kusudi la ndani ndilo husababisha tunamwabudu Mungu. Mimi ninavyokuwa nakuombea, si mdomo wangu ulio na nguvu, ni nia ya ndani. Ipi? Ya kutaka hilo korokoro liondoke nalokuzuia. Hiyo ndio nia. Ndio maana mmeshuhudia wakati mwingine waga sizungumze chochote, nashika tu mic namna hii, natulia tu namna hii. Kipi kinachohangaika ndani? Nia ya ndani kwamba Mungu jifunue, fungua, waweke huru. Naelewa mpaka hapo? Naelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kama nikiwa niko Babeli kando kando ya mto natundika vinubi, nia yangu ya ndani haiwezi kuleta output kwako nikikufundisha, zitakuwa ni kelele tu. Kuna siku natoka hapa kanisani, sana watu wawili hapo, nikamwambia mbona unanikimbia? Hamna pastor. Alafu nikamwambia kwa nini unanichukia? Nikamwambia hivyo, kwa nini unanichukia? Sasa kwa nini unanichukia? Nguvu za giza zikalipuka ndani yake. Wakasema yani huyu akijaga ukikuta anafundisha wewe anaondokaga. Kwa nini? Kuzimu anajua huyu kuna kitu akikisikia kutoka katika nia iliyo safi itaenda itaharibu. Kwa hiyo wakati tunaombea akasema yani huyu akuzungumziaji positive negative. Nini? Ile nia ya ndani, mbona mmetulia? Ile nia ya nini? Ndio maana sio kila kikao tu cha watu wakishambulia watumishi wa Mungu unaona eka neno lako. Funga kinywa chako. Usipoweza chukua maji ya hili kunywa. Sasa hivi kuzimu wanafanya kazi in very smart way, in very smooth way. Vita yao kubwa sasa hivi ni kuwazuia watu wasiwe na nia na utayari wa kwenda mahali ambako injili ya Kristo iliyo sahihi itawafungua. Kwa hiyo ukiwa Babeli, nia haiwezi ikalenga ibada. Kumbuka amri kubwa Mungu anatuambia tusiabudu miungu mingine. Sasa kama hatutakiwi kuabudu miungu mingine, maana yake ukorofi wa Mungu na mwanadamu ni katika ibada. Only that. Sasa ibada ni nini?
Ibada ni kumwendea aliye mkuu kwa heshima, kumwadhimisha, kumtukuza na kujikabidhisha kwake. Kwa hiyo tafsiri kubwa ya ibada ni nia ya mtu ya ndani iliyoko katika nafsi au nafsi ya muhusika kufungamanishwa na kile anachokiabudu. Abudu maana yake nini? Heshima. Ngapi naona mpaka hapo? Najua ninakuvuruga lakini kwa mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wako Babeli. Kwa hiyo kama wako Babeli, ni vizazi na vizazi vimekaa Babeli. Kwa hiyo unaweza ukaolewa lakini ukawa uko kando kando ya mto Babeli. Kwa hiyo unaweza ukawa na watoto na watoto na wenyewe pia wakawa kando kando ya mto Babeli. Unaweza ukawa na biashara. Kuwa Babeli ni kuzuiliwa uhuru wako. Wako Babeli, nafsi zao haziko huru. Wakiamka asubuhi wanateremka kwenye mto, wanapiga jembe. Maana yake kama ni eneo paka wakaketishwa, maana yake walikuwa hawana hatua zozote nje ya lile eneo. Sasa kwa nini nimekwambia habari ya kuabudu miungu mingine? Huu ni wivu wa Mungu, na hakuna mtu mwenye wivu katika ibada kama Mungu. That's why I wonder mtu kwenye ibada anatafuna bigiji. Sio katafuna nyumbani kwako. That's why I wonder people kwenye ibada, people, they're not serious. I wonder people. Hey. Mimi nimeenda baadhi ya nchi, mojawapo sio upande wa kusini. Mtumishi anakuja ibadani saa 8 au saa 7. Lakini kuna watu wanalala kanisani asubuhi wakute. Alafu kuna watu wanakuja pale saa 12. Wata praise, wata worship. Shuhuda zitasikilizwa. Alafu mtumishi anakuja. And people they active. Nasema hii fanya nyumbani kwetu kule. And people they active. Kwa nakumbuka tumeenda mtumishi Sunbella, tulichelewa, tulifika saa 4. Kwa tukajua labda kwa kilichotubeba tu ni utisho wa Mungu. Wakatuambia, are you pastors? Tukamwambia yes. Kwa tukapelekwa mbele. Na amekuja mtumishi kama vile tumezinduka yani. Hatutamani amalize. People they are angry. Watu wana njaa. Nia zao. Nikamwambia Pastor Sunbella, hivi kwa staili hata kama Mungu amegoma kutembea, anatembea kwa hudumia. Kwa sababu people nia yao ya ndani. Siku zote kitakachofanya nguvu za Mungu ziguse mtu ni nia ya mtu ndani, si mdomo. Kama ni midomo, kuna watu wanaongea kama kasuku, wangeguswa. Ile nia ya ndani, the entire reason, sababu ya ndani ya kwa nini ni mwabudu Mungu, kwa nini nimfuate Mungu. Kwa hiyo wivu wa Mungu ni nia ya ndani ya mtu. Hiko ndicho kinachotengeneza wivu wa Mungu. Leo niko hapa kukujibu kwa nini Babeli? Kwa nini walienda Babeli? Na kwa nini walikaa Babeli? Maandiko yanasema miaka 70 wako Babeli, Israel. Miaka 70. Miaka 70 nafsi za wana wa Israel zimefungwa Babeli. Maana yake mtoto anazaliwa, anakuwa. Kama kuna premature death wanakufa. Maana yake paka wanakaa Babeli miaka yote, walikuwa paka wana eneo lao la makaburi. Babeli. Nafsi zimekaa Babeli miaka 70. Kwa nini nafsi zimekaa Babeli? Ni kwa sababu kuna amri ya Mungu haikwenda sawa. Na hii amri ya Mungu ilikuwa ni katika ibada.
Ikiwa kuna kitu miungu ya kwetu inatutesa sana sisi, ni kumfanikiwa kumuinulia Mungu ibada sawa sawa na mapenzi yake. Hiyo ndo vita yetu kubwa. Yaani ikiwa kuna kitu miungu ya kwenu ya mahali popote inavurugu sana, ni watu kumuinulia Mungu ibada sawa sawa na mapenzi yake. Kwa sababu adui anajua kuna kiwango kifika cha kumjua Mungu katika ibada, hautakuwa na hofu. Adui anajua kuna kiwango kikafika cha mtu kujua kumuinulia Mungu ibada kwa habari ya siku zake za kuishi, kumuinulia Mungu ibada kwa ajili ya familia, kumuinulia Mungu ibada kwa ajili ya watoto alionao, kumuinulia Mungu ibada kwa ajili ya umiliki. Ukorofi wa Shetani na Ayubu ni kwa sababu Ayubu alijua kumuinulia Mungu ibada kila siku. Sio tu alipokuwa kwenye matatizo, hapana. Ayubu alijua kumuinulia Mungu ibada. And he was very rich. Lakini alijifunza kumuinulia Mungu ibada. Kwa hiyo ukorofi wa Mungu ni pale anapoona kuna kiwango cha ibada hapewi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza, nawaambiaga mimi nafundishaga maisha yangu. Nimejifunza nguvu iliyoko ndani ya nia. Na nimeiona nguvu iliyoko ndani ya nia. I'm telling you. Mimi hapa nikikusudia kitu. Yaani kufa kufa. Nikusudie kitu mimi hapa. Nikusudie kitu. Inyeshe isinyeshe lazima kitokee. Kwa sababu gani? Siku zote naishurutisha nia kwamba nia Mungu ndio wa kwanza. Nia Mungu anapewa kipaumbele. Nia Mungu ndio sababu ya mimi kuishi. Nia Mungu ndio sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo. Sio, sikiliza nia. Usiache kumwinulia Mungu ibada. Kwa hiyo nakula, najua moyo wangu kwenye ibada. Niko naoga shakaraba sakataya bashata. Kwa sababu vita yetu kubwa ipo kwenye ibada. Unajua kuna kwenda kumwabudu Mungu ibadani na kuna kuhudhuria ibada na kuna kuwa mshiriki wa ibada. Sawa. Naomba nisomewe Isaya 39. Kwa tumeona pale ya kwamba vita kubwa ipo kwenye nia katika nafsi. Mungu anaposema tusiabudu miungu mingine. Isaya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitu tutaenda kwa vituo kwa vituo. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli, alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia. Alipeleka barua na nini?
Zawadi.
Kwa Hezekia. Kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia, akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonesha. Hezekia alikuwa bingwa sana, alikuwa kiboko. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja, Ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na vivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Nataka ushike neno hili. Tazama siku zinakuja. Tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako. Anaposema vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako, maana yake utabaki mtupu. Utabaki mtupu. Na vivyo vilivyowekwa akiba. Sasa hapa kwa watu ambao wana akaunti tu kwa ajili ya mishahara kupita au akaunti tu kwa ajili ya kupitia hela za vikoba, lakini hakuna kinachobaki kwenye akaunti, wanaweza wakanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa. Anaposema na baadhi ya wana wako utakaowazaa, maana yake ni kitu ambacho kimefungwa ndani ya muda. Watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi. Maana yake paka uzao unafungwa, wanaenda kuwa matoashi. Maana yake kuna kizazi kitafika kitakwama katika jumba la mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Maana yake mimi Hezekia sitaota, sitaonja. Meta joto la nini? Joto la jiwe. Maana yake mimi Hezekia sitaenda wapi? Babeli. Kuna kitu nataka ukione. Hezekia alikuwa ameingia kwenye msimu mpya. Na siku zote Mungu anapomuingiza mtu kwenye msimu mpya, kitu cha kwanza ambacho mtu atakutana nacho ni majaribu. Majaribu. Siku zote unapoingia kwenye msimu mpya, ndipo utashangaa bosi wako hakusemeshi, anakununia. Ndipo utashangaa kuna vitu vyako vinaharibika. Ukiona vitu vya namna hiyo, jua kabisa kuna msimu mpya ambao unauendea, na kinachotafutwa katika huo msimu mpya unaoendea ni uhusiano wako na Mungu uweze kuharibika. Kwa sababu uhusiano wako na Mungu ukiharibika, kuna vitu ambavyo Mungu hataweza kuvipitisha. Hezekia ametoka kuongezewa siku za kuishi na Mungu. Hezekia baada ya kuongezewa siku za kuishi, jaribu kubwa ambalo analokutana nalo ni la ugeni kutoka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaposemaga ni msimu mpya wa mtu, ni kipindi kipya cha mtu, haimaanishi kwamba ndio itakuwa tambalale kama tulivyokuwa tunaimba zamani, tambalale, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna. Mbona tunaipandisha? Tunaipandisha, tunashuka, tunapanda, tunashuka. Siku zote Mungu anapokupa mwaliko wa kwenda kwenye msimu mpya, Mungu anaweza akakupa mwaliko wa kupata milioni 40 sasa hivi, lakini haimaanishi ya kwamba ndio amekupa umiliki milioni 40. Wakati mwingine anakupa na kuambia huu ni mwaliko wa ukuu na utajiri unapoelekea. Sasa ukilogewa na milioni 40 ukapoteza uhusiano wako, utakuwa unaandika tu kwenye namba. Hata si namba unaweza ukaandika, ukachukua karatasi ukaandika 40 million cash. Mimi nimejifunza kuna vitu Mungu anakupa, anakuambia huu ni mwaliko wangu binafsi kwako, na mwaliko huu ni ishara ya kwamba huku nitakupeleka, lakini bado sijakumilikisha. Sasa ni hatari. Mungu amekupa mwaliko akakupa kiwanja, alafu hapo hapo ukapoteza nati au ukakorofisha waya, utarudi kuomba toba na rehema, lakini lazima kuna muda wa maumivu hapo wa kuandago. Kwa hiyo huyu amepewa mwaliko ya kwamba ninakuongezea miaka, na alipopewa miaka kuongezeka Hezekia, jaribu lake la kwanza lilikuwa ni la kupokea ugeni wa barua. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hawa ambao walienda na barua, walienda na zawadi.
Hakuna kitu kinachogeuza nia ya mtu kama zawadi. Hakuna asiyependa zawadi. Kwa hiyo huyu Hezekia Mungu amemuingiza kwenye majira yake mapya kabisa. Maana yake ameingia kwenye msimu mwingine mpya wa kuishi. Kama sisi tulivyoingia kwenye msimu wa awamu ya pili ya mwaka, ameingia katika msimu huu. Jaribu lake la kwanza ni barua na zawadi. Yaani pata picha. Siku zote human hair weaving, umeona tu kwenye picha. Alafu inakuja kadi nzuri na package ya weaving ya human hair. Utaliacha, utalibeba. Tuwe tu wa kweli jameni. Tuwe tu wa kweli jameni. Siku nitakayopiga hiyo kitu tutaona hapa watu watapiga zawadi hapa. Zawadi. Ndio maana mtoto anapozaliwa nafsi yake inakuwa ni tupu. Mtoto anapozaliwa nafsi yake inakuwa ni, kwa hiyo anapozaliwa ulimwengu wa roho unachokifanya cha giza ni kutafuta vitu vya kuprovoke ile nafsi katika vile vifungo vya asili. Ndio maana zawadi kwa mtoto inaweza ikageuza nia ya maisha ya mtoto. Unapokea mtoto zawadi leo ni kichanga, lakini zawadi ikabeba madhara ya miaka 60 ijayo. Jamani, tutafuteni hela tuwanunulie watoto wetu vitu. Mimba sio nani, ni baraka, si ndio? Na Mungu anakupa grace period ya miezi mingapi? Wanaokupenda wakutumie hela, uziombee, uzitolee na sadaka, maisha yaendelee. Sisi Waswahili sisi, hizi material thing hizi zimegaramisha maisha yetu. Kwa sababu zawadi ina tabia ya kugeuza nia. Mimi nikikuletea zawadi, na kama nia yangu kwamba ukivaa ile nguo nilokuletea ikuathiri kwenye kitu fulani, ile zawadi lazima itaenda itakuathiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa naoa leo, kwenye kadi ningekwambia zawadi yako naipenda, lakini Mungu akubariki. Kwa sababu nimeona mimi nikiombea watu alafu wanasema ni ile zawadi iliyoletwa siku ya kitchen party. Yaani kweli kabisa dina seti la elfu la shilingi ngapi iliharibu maisha yako? Unajiuliza how comes, kumbe ni nia iliyobebwa katika ile zawadi. Nia siku zote hubeba a certain spirit. Ni kama tu kwenye ibada, nia inapokuwa inakusudia mtu afunguliwe. Nia ya mtumishi inapokuwa inakusudia, ile nia inamprovoke, inachochea ulimwengu wa roho kuachilia nuru yake ili giza liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kwenye maombi kwenye nyumba moja. Huyu mama alikuwa ni mjane, amefiwa na mume wake kama wiki 5 imepita. Tumefika tu, tumeweka maneno pale, tumemcheki, tumeongea naye, tumecheka, tumefurahi. Taka tuondoke, tukasema tuombe. Unajua kuna yale maombi nasema tuache tumshukuru tu Mungu kwa sababu hamtaki kujishughulisha sana. Simeenda kumtia pole mfiwa. Lakini toka tumeingia tukajikuta mimi na mwenzangu kila saa tunaangalia picha ya ukutani. Picha ya ukutani. Tunaangalia alafu mama akinyanyuka jikoni, vipi chakula? Tunasema ile picha ile. Kwa wakati tunaomba tukajikuta mama amefunga macho na watoto wake, mimi na mwenzangu tunaangalia picha huku tunakemea. Ile picha ikaanguka. Alafu alikuwa anafuatia kufa ni mtoto wa yule mama kipenzi. Wakasema hii picha baba alipewa mume wake kazini, siku anakabidhiwa ofisi alipewa hii picha. Na waliotoa picha nia yao ilikuwa ni kumaliza asimalize wakati wake kwenye hiyo nafasi, kwa sababu walikuwa wanajua huyu kama tu alikuwa huku chini anatusumbua ndo amekuwa topu. Nia. Na ile picha huyo mzee mama anasema alikuwa anaipenda. Kuna yeye aliapa kwamba ataitunza ile picha, kama hii picha ni ya kuchoma, kama unataka na huyu pia tuzike baada ya muda si mrefu, sawa. Waombolezaji hawakosekani mama, watakutia moyo, lakini utabaki na maumivu. Picha, zawadi, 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 zawadi na tabia ya kugeuza nia katika nafsi. Kwa sababu kwa namna ya kiwango cha Hezekia alivyotembea na Mungu, Hezekia ndio mwanaume pekee ambaye alipoambiwa utakufa aligeukia ukuta, aligeukia maombi yake, aligeukia sadaka zake, aligeukia moyo wake wa ibada kwenye ule ukuta. Mungu akamuongezea siku. Kwa unaweza ukaona uhusiano wa Hezekia na Mungu ulivyokuwa ni mkubwa sana. Lakini anapoingia kwenye msimu mpya, jaribu lake la kwanza ni barua, kadi nzuri yenye maneno mazuri na zawadi. Zawadi inageuza nia ya Hezekia. Kwa hiyo kilichoguswa kwa Hezekia ni nafsi. Nia ilipogeuzwa katika nafsi, Hezekia akakusudia kwamba wacha tu niwachukue niwaoneshe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaoneshe yaliyomo. Kwa hiyo maandiko yanasema Hezekia aliwachukua, lakini kwa ujasiri aliokuwa nao Hezekia, kilichogeuza nia yake, usisahau, ni zawadi. Sijui wakati unazaliwa uliletewa nepi ya kijani au nyeupe, mimi sijui. Na sijui behind hiyo nepi. Hapa hatujazaliwa kipindi cha Pampers. Wengi ni kipindi cha kanga inakatwa na nepi. Na yale malailoni sio inaitwaje yale. Don't quote me wrong. Zawadi ni nzuri, lakini hakikisha nafsi yako inafanya scramble kwamba hii zawadi ina nia gani. Zawadi ni nini? Na zawadi ni love language actually. Ni lugha ya upendo. Zawadi ni nzuri, lakini lazima ujue hiyo zawadi nyuma yake imebeba nini. Kwa sababu if I want to grab what you have, if I want to take what you have, I will find something alafu I will attach na nia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza Hezekia na utajiri aliokuwa nao, ni zawadi gani iligeuza nia yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho kilibadilisha nia ya ndani? Hiki ni kitu ambacho kimenitesa kwamba ni zawadi gani. Nikajaribu kutafuta kwenye maandiko, sijaona ni zawadi ya namna gani. Lakini maandiko yanasema ni zawadi. Na mwenye nia ya zawadi yeye hakwenda kuipeleka, alituma wajumbe. Wajumbe ndio walibeba ile zawadi. Kwa hiyo kama wajumbe ndio walibeba ile zawadi, kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea, yeye alipewa zawadi ya carpet. Na aliyempa akamwambia, ili carpet is so expensive, classic. Kwa ili hakikisha unaweka mbele ya kitanda chako pale. Kwa kila kilala toka carpet limeingia ndani zawadi, ananigwa tu. Anaamka asubuhi kawasha AC lakini amesweti mwili mzima. Tunaomba, anasemaje? Tupo kwenye carpet. Tupo kwenye.
Zawadi. Siku zote. Ndio maana siku tukiwa tunafanya hayo maombi, kuna watu mlipewa zawadi ya maandazi, mtatapika hapa kwa jina la Bwana. Mwambie mwenzako zawadi ipi ilikuja kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako zawadi gani ilikuja kwako? Unajua ukiwa unaombea sana deliverance, kuna vitu ukiviangalia unasema hii dunia hii. Ni sisi wanadamu tunaotembea na miguu miwili, tuna vituko sana. Yaani kama mtu anaweza akachukua kiatu alafu akasema akaenda kufanyia ibada kwa mganga wake, alafu akasema anampelekea na anahakikisha anakuletea kiatu ambacho hautaacha kukivaa. Kwa wanahakikisha kile kiatu haukiachi, kinaisha unacho, kinakatika unashonea, kwa sababu kimegusanishwa na nini? Na nini? Na nini? Kuna wengine hapa mna magauni ya marehemu mpaka leo mnayavaa, unasema yani hili zawadi nilipewa na bibi yangu naliachaje? Kwa hiyo bibi ameoza kwenye ardhi, lakini nafsi yake inaishi na wewe nyumbani kwako kupitia iko kilicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu kila siku amefungwa hatua zake, hatua zake haziendi, hatua zake haziendi. Sasa tunaomba, nikamwambia tu kanyaga miguu yangu. Alipokanyaga tu uchawi ukaruka. Wakasemaje? Viatu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nilimwombea mtu mmoja, alikuwa anavaa wigi kila siku. Anachosha kila siku. Ndio tunajua Dar es Salaam hivi. Sasa huyu alitoaga zawadi za nywele za kushona, za kushona, za kusuka. Weaving, nakumbuka. Ndipo nilikojua kwamba kuna human hair. Very expensive. Kwa hiyo aliposhonea kwenye kichwa, akaanza kuwa anaumwa sana kichwa. Alafu akaenda akalitoa, nywele zikaanza kukatika. Kwa hiyo ni mdada akiwa amevaa weaving hivi, amevaa nini wigi, haujui kama hapa katikati kuna bonde la ufa. Kwamba hapa katikati kuna kipala. Zawadi iligeuza nia ya ndani. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kimafundo. Sema kimafundo. Ulimwengu wa roho unafanya kazi katika symboliki. Nikitaka kukufyatua katika ulimwengu wa giza, ni mfano, lakini nitatafuta kitu ambacho nitakibebesha nia yangu. Alitupa mfano hapa ndugu yangu, si ndio? Akasema alienda kwenye eneo lake la biashara, aliponyosha mkono hivi akatoa nguo ya ndani ya mtoto mdogo, alafu nguo ikageuka kuwa nini?
Damu.
Nguo ikageuka kuwa nini? Damu. Maana yake walichoamua kwanza ni nguo ya ndani. Maana yake wanamuoneshea ya kwamba tunaenda kukuexpose utupu wako, hautamiliki, lakini pamoja hautamiliki, mwisho wake ni mauti, ni damu. Na anasema alitoka nyumbani kwake akiwa yuko sawa, amefika kwenye eneo lake la biashara, yuko na watu wamekaa, ile nguo inatoka huko. Wewe kama unafikiri vurugu zako ni nyingi, sikiliza za wengine. Sasa huyu Hezekia, maandiko yanasema akawaonesha vyote vilivyoko ndani. Sasa Babeli kwa tafsiri ilikuwa ni lango la miungu ya sanamu. Babeli ilikuwa ni lango la miungu ya sanamu. Kwa hiyo kwa Babeli kuwa lango la miungu ya sanamu, maana yake Mungu alikuwa hajaweka kituo chake katika nchi ya Babeli.
Kwa hiyo kwa watu wa Babeli kuja na kutoa zawadi, maana yake zawadi ya watu wa Babeli ilibeba utambulisho wa miungu ya kigeni. Kwa hiyo kwa Hezekia kupokea ile zawadi, maana yake ni amekaribisha miungu ya kigeni ya Babeli katika ufalme wake. Ngoja nikuoneshe kwa habari ya Babeli kabla sijamaliza hapa. Isaya 21 mstari wa 9. Na tazama linakuja kundi la watu wapanda farasi, wakienda wawili wawili. Akajibu na kusema, Babeli umeanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini. Maana yake ulikuwa ukitafuta utambulisho wa Babeli, unakutana na sanamu, unakutana na ibada ambazo ni sasa sanamu, unakutana na ibada ambazo hazimwazimishi Mungu wa kweli, unakutana na sanamu za Mungu wa Babeli. Kwa hiyo ulikuwa ukiuliza Babeli, tafsiri yake ni gate of gods, gate of gods, lango la miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 50 mstari wa 38 kwa habari ya Babeli. Ukosefu wa mvua u juu ya maji yake, nayo yatakaushwa, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa, nao wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Maana yake ulikuwa ukienda Babeli ni wamechanganyikiwa. Wanachokijua mtoto tu akiumwa kidogo kwa mganga, kumbe ni mafua tu kwa mganga. Mtu kafukuzwa kazi, kumbe tu ni mchelewaji kazini, kuna mtu kamchezea kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ya kwamba Mungu aliamua kuondoa mvua. Aliamua kuondoa mvua ya baraka Babeli. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, mkono wa Mungu haukuwepo Babeli. Sasa kwa mkono wa Mungu kutokuwepo Babeli haimaanishi Mungu hakuwepo Babeli. Hapana. Mungu ni niko ambaye niko. Alikuwepo, ila hapakuwa na udhihirisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaenda Babeli ukakuta mvua hainyeshi. Na maandiko yanasema ukosefu wa mvua u juu ya maji yake. Maana yake Babeli mvua ilikuwa hainyeshi. Babeli hapakuwepo na baraka. Kwa hiyo Babeli palikuwa pana ukame. Lakini sifa ya watu wa Babeli walikuwa wana wazimu wa sanamu zao za kuchonga. Walikuwa wanaabudu ile miungu kupita kawaida. Ndio maana tu huyu anapenda dawa za kienyeji huyu ndugu yetu, acha nimuombee tu. Hauwezi kujua kumbe hata wewe pia uko kwenye lango la Babeli. Tofauti ni moja tu, huyu bado anavifuata, wewe bado nia yako imefungwa Babeli pamoja kwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alipoona hawa jamaa wanataka kujenga mji wa Babeli, aliamua kuwapiga confusion, kuwachanganya tu. Kwa hiyo mtu ambaye yuko confusion, ana ma confusion ya kutosha, utamkuta Babeli. Yaani nahisi akili yangu imechanganyikiwa. Wewe uko Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia tabia za wafalme wa Babeli, ilikuwa ni kutoka kwenda kupora miji mingine. Ni ukorofi tu. Ndio maana ukikuta kuna watu wanapenda sana kunyang'anya visivyo vya kwao, wako Babeli. Ukikuta mtu anapenda kunyang'anya, mtu anayependa dhuluma, yuko Babeli. Maandiko yanaeleza wazi. Kuna kipindi mfalme wa Babeli akaungana na Wakaldayo. Alipoungana nao, kazi yao ilikuwa ni kwenda kuondoa watu kwenye miji na kuichukua ile miji. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi siko kando ya mto Babeli. Kumbe baba yako ndo alikuwa bingwa wa kudhulumu mashamba ya watu. Ni dhuluma, dhuluma ni dhuluma. Iwe ni 1000 ni dhuluma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukikuta mtu ambaye hathamini mali ya mtu mwingine anaipokonya, ni dhuluma Babeli. Sasa maandiko yanasema Babeli alikuwa anaungana na Wakaldayo, wanaenda wanapora mali za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikuoneshe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko Babeli uko wapi wewe? Ulikusikia tena. Nataka kuonesha kitu hiki. Nafsi za wana wa Israel Kwa miaka 70. Na ziliingia hizo nafsi Babeli kwa neno. Kumbuka nabii anamfuata, anamwambia Hezekia, umefanya nini? Sio kwamba nabii alikuwa hajui kilichofanyika. Nabii alikuwa ashatumwa na Mungu, anajua kilichofanyika. Anapoenda kwa Hezekia, anamkuta Hezekia anafurahia zawadi tu. Anamkuta Hezekia anafurahia zawadi tu. Anafurahia zawadi iliyotoka wapi? Anamwambia hawa watu wamekuja humu ndani, nimewaonesha nyumba, hakuna ambacho kiko ndani hawajakiona. Maana yake kwa lugha nyingine, kwa wale watu kuingia kwenye ile nyumba na kukanyaga, maana yake walikaribisha utayari wa miungu ya Babeli katika ule mji. Na kwa kuwa waliingia kwa mfalme, na kwa mfalme kuna kiti, maana yake walisemesha kile kiti cha mfalme kigeukie Babeli. Na maandiko yanasema alionyesha paka zina zake za sirini. Maana yake alionyesha paka mahali ambako kuna chumba cha ibada kwa ajili yake. Kwa hiyo kwa sababu alionyesha hivyo vitu, ni nia yake iligeuzwa na zawadi. Na Mungu alipokasirika, Mungu akatamka neno. Lile neno ambalo Mungu alilitamka ndio neno ambalo liliuza nafsi za wana wa Israeli makabila 12 kwenda Babeli kwa miaka 70. Neno liliuza nafsi. Sababu zawadi. Zawadi ilifanyaje? Ilimuingiza strongman. Ilimuingiza Babeli. Kilichomuingiza strongman inaitwa Babeli kwenye ile empire ilikuwa ni zawadi iliyogeuza nia. Na nia ilipogeuzwa, pale ungemtafuta strongman usingemuona, kwa sababu yeye alibaki Babeli, ila akatuma wajumbe. Wajumbe walipoenda walihakikisha wanajua silaha zinakaa wapi, nyumba ya Mungu wake ameijenga wapi, humu ndani kuna nini. Ndio maana Hezekia alipojua yeye katika miaka yake hataenda Babeli, ila uzao unaofuata utaenda Babeli, akakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtafuta strongman hapo usimuone. Kumbuka kuna amri, msiabudu miungu mingine isipokuwa mimi. Alafu sikiliza, kuabudu miungu, ile hali ya kuipokea ile miungu ni sawa ukasema mimi nitaenda tu kwenye ile ibada yao ya miungu, lakini mimi sitashiriki. For you being there, umeshiriki. Unajua watu wengi sisi siku hizi hatujui kuikilima, tuna hofu na watu. Familia itanionaje nisipoenda kumaliza huo msiba, tusipochinja tukala pamoja, lakini mimi sitakula kile chakula, nitakuwepo tu. Umeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Babeli anapata nafasi kubwa sana katika msimu mpya. Kumbuka ule ulikuwa ni msimu mkubwa sana kwa ajili ya Hezekia, kwa sababu aliongezewa miaka. Alafu Mungu alimrudishia daraja la kivuli Hezekia. Kwa ilikuwa ni msimu wake wa raha, lakini ndio msimu ambao uwepo wa Mungu uliondoka kwenye ufalme wake. Alikaribisha watu. Kwa hiyo baada ya lile neno kutamkwa, Hezekia akaondoka. Nafsi za watu wote wa Israeli hazikuhesabika kuwa nafsi huru, zilihesabika kuwa mateka. Maandiko yanasema miaka 70, sio miaka 10, miaka 70. Sijui we miaka yako 70 imeisha au bado. Sijui miaka yako 70 imeisha au bado. Wapendwa, safari ya kwenda mbinguni ni ngumu. Ni rahisi kama ukifa muda huu, lakini ukitaka umfurahie Mungu duniani na uache alama katika familia, sababu haujui walikorofishia wapi Babeli. Haujui walikorofishia wapi Babeli. Ndio maana vita kubwa ya Babeli ni pale mtu anapoanza kutokeza. Babeli haina haja na mtu ambaye hana kutokeza. Pale unapoanza kutokeza ndipo Babeli anapotokea kukandamiza. Tusimame tumshukuru Mungu. Sema asante Yesu. Weka mkono mmoja kwenye kifua. Sema Yesu, ulionifundisha yakakae kwenye moyo wangu, yakabebe deni la mimi kuwajibika kumwinulia Mungu ibada Ifaayo na itoshayo, ili niweze kuwa huru kweli kweli. Nilinde na mkono wa adui. Najua hajafurahi mimi kusikia neno hili la uzima. Najua adui hajafurahi mimi kusikia neno hili la uzima. Nikinge na mashambulizi yake, nikinge na visasi vyake, nikinge na mashambulizi yake, nikinge na visasi vyake, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye familia yangu, kwenye chochote kinachonihusu. Huyu mwenye nguvu, huyu strong man asiniinulie vita baada ya nia yangu kusikia neno hili lilio kubwa, liliobeba ufunguo kwa damu ya Yesu. Baba, naleta watoto wako mbele ya uso wako. Mungu, hivi ni vitu ambavyo adui hataki tusikie, hataki tuelewe, hataki tupate haya maarifa, hataki kabisa. Lakini Mungu umeyaruhusu niyaseme. Nilinde Bwana, nilinde mtumishi wako, nilinde mwana wako. Hatua zangu zina wewe Mungu, kuishi kwangu kuna wewe, kutembea kwangu kuna wewe. Nilinde Mungu wa haki, nilinde baba yangu. Usiache hata unywele wangu ukadondoka, usiache hata ukucha wangu likajikwaa ukatoka, usiache baya na mabaya yakanifuata. Katikati ya kila vita unilinde, katikati ya kila mashambulizi unitetee, katikati ya vikao vya hila wewe ukawe mtetezi wangu. Mbona wakina Danieli waliingia kwenye tanuru la moto na yule malaika akaonekanika, wakaonekanika wako wengi zaidi ya waliowekwa. Baba, ukanilinde, ukanilinde na nyumba yangu, ukanilinde na familia yangu, ukatukumbuke watumishi wako, ukamkumbuke Pastor Sunbella na familia yake na nyumba yake. Wewe ndiyo Jehova ambaye maisha yetu tumeweka rehani kwako, tumeyatoa kwako kwa ajili ya kanisa ili waifahamu njia ya kweli na njia hiyo iwaweke huru. Bwana, unapozuru watumishi wengine na kuwalinda, unapowatengenezea ukigo na miale ya moto, utukumbuke na sisi na utulinde, utukumbuke na sisi na ututegemeze. Na mimi natamka baraka za Mungu Mwenyezi. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na wafadhili. Awainulie uso wake Mungu Mwenyezi na awape amani. Na mimi nakubariki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.